Wale waliokuwa kwenye eneo husika tunaloendeleza ni lazima tuwarudishe, tukipatengeneza pakakamilika, warudi wakafanye biashara kwenye eneo lililo zuri. Kwa hiyo kwanza tukubaliane, wale waliokuwa hapa tulikubaliana na mwenyekiti wenu, tulikubaliana na mkurugenzi na tulikubaliana na mtendaji, wachukuliwe majina na sahihi zao na idadi yao kamili, kwamba wale waliokuwepo hapa watarudi hapa. Sawa jamani? Wale waliokuwa hapa wanarudi hapa, pakisha tengenezwa, pakisha kuwa pazuri, pakisha kuwa pa kimataifa. Nyinyi hao hao ndio mnaorudi hapa. Kwa hiyo nawatoa wasiwasi huo. Lakini sasa kipindi hiki cha matengenezo ni lazima tupishe ili patengenezwe. Hatuwezi kuwa tunauza miogo, tunauza mishikaki, halafu vumbi, greda la kuangua, unakoswa koswa na doza, unakoswa koswa na eskaveta, unakoswa koswa na matofali. Hilo itakuwa sio eneo la biashara. Kwa hiyo lazima hapa pafungwe. Tutakachokubaliana hapa ni mimi kuwasikiliza, mna mapendekezo gani, au sio jamani? Kufunga hilo halina mjadala, lazima pafungwe, na hilo wala sikuja kujadili hilo. Tumekuja kujadili kipindi hiki cha mpito, mnapendekeza muende wapi?
Mimi kwa jina naitwa Fatuma Machupa, mfanyabiashara wa Coco Beach, AKA yangu ni Mama Katibu. Nilikuwa mfanyabiashara, ni katibu wa wafanyabiashara wote. Kwanza nakupongeza Mheshimiwa Diwani kwa kuja kutusikiliza sisi wananchi wako. Mimi na ombi mmoja, kama alivyozungumza mjumbe aliyopita, kuna wenzetu, kwa mfano soko la Kisutu, soko la Kisutu lile wenzetu wanajengewa, lakini baada ya kujengewa walipewa eneo ng'ambo, wanafanya biashara zao, wakati eneo lao wanaliangalia, ina maana wakitoka pale wanakuja huku. Sasa sisi iweje tupewe eneo la mbali, alafu mheshimiwa unasema tuwai, tusije tukakosa nafasi. Mheshimiwa, mimi nimesimama hapa, mimi ni mjane na mtoto namsomesha, yuko shule ya sekondari St. Matthew, lakini mimi na haja zangu zinatoka hapa zote napeleka ada, na mtoto anasoma chuo Iringa, lakini nategemea ada inatoka hapa, nachukua mkopo na nimeshachukua mkopo wa manispaa. Ina maana mimi leo utaponitoa hapa, kesho na kesho kutwa kwenda kulipa marejesho kwa mama maendeleo, namwambiaje? Anataka marejesho niyarudishe, namwambiaje? Na nitakapotoka hapa niende kule, maana mwanzo unakuwa ni mgumu mpaka nizoee mazingira ya kule, wateja wangu waje kule. Sijafa na njaa, sijaathirika. Hawa yatima niliokuwa nao wanakula nini kuanzia hii leo? Na kauli ya jana kwamba mwisho leo tunafungiwa, tunakula nini kuanzia leo mpaka miezi 6? Mheshimiwa, liangalie. Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana na tunampongeza kwa kujali kwamba sisi tujengewe hapa pazuri, kwa sababu sisi hapa tunapata wageni wengi kutoka mataifa mbalimbali. Hapa mnapopaona tuna wageni wengi sana. Kwa hiyo alivyoamua kuboresha, aliona kwamba sisi tuna wateja kutoka mbali. Kwa hiyo ombi langu, tusitoke mbali ya eneo hili. Mwanamke unapomhangaisha kuanzia sasa, mimi sasa hivi najiandaa na serikali za mitaa, ni mpiganaji. Mwanamke ni jeshi kubwa. Hivi leo hapa niko hahaha, nitafanya kazi gani mimi ya kumhamasisha mwanamke huko ili Katibu wa UWT kata ya Makumbusho UWT, lakini nipo hapa na nakisemea chama changu hapa, na wote hapa walio wengi ni wana CCM. Mnatupeleka wapi? Rais, tusikie kwanza, hatujashirikishwa kwa kitu chochote kuhusiana na hapa. Kwanza kwamba leo hii kuanzia lini hatujashirikishwa chochote. Kwanza kauli ya kuisikia ndo tumeisikia pale, ilibidi tuambiwe kama hivi tulivyokaa. Mheshimiwa, jamani, mtahama, mtaenda sehemu fulani, wewe na wewe utakaa hapa, baada ya muda mtakwenda kule, wewe namba yako ni hii. Kwa mimi nikitoka kule najua naenda wapi, kwa sababu kutoka pale bomolewa hakutakuwa kwa Pisku wala Jang'ombe wala Dula, patakuwa straight. Kwa hiyo kila mtu atajua na namba yake wapi anaenda. Mheshimiwa Diwani, tuangalie sisi wanawake.
Ombi la kuwa karibu na hapa tunalipokea 100% kwa mia. Tutakuwa hapa hapa, lakini karibu na hapa, lakini sio hapa, au sio? Na changamoto moja tulionayo wakati tunafikiria haya maeneo, barabara hii inapanuliwa mita 10. Tukiweka mabati tukawaweka upande wa barabarani, mtakaa miezi mnaondolewa tena, kwa sababu ile barabara inajengwa. Lakini tukiwaweka barabarani ni hatari kwa maisha ya kwenu, kwa sababu hivi vibanda haviwezi kukaa ndani ya hizo mita chache. Kwa usalama wenu ni hatari.
Mimi langu ni dogo tu, japokuwa tunaambiwa unakumbuka blanketi kumekucha. Kama alivyosema meya wetu, swala ni muda. Mimi nakuja kuzungumzia kuhusu muda. Kama inawezekana, kiongozi wangu, nakuomba, yani nakuomba mimi kwa niaba ya kina mama wenzangu, at least tupeni hata miezi miwili hiyo ya kujiandaa, alafu ndo tuondoke hapa tuelekee huko tulipo.
Lakini mimi naamini kwamba tukipeana mwezi mmoja unatosha, au sio jamani? Eh? Mwezi mmoja na nusu, ndio, miwili. Jamani, mradi huu ni wa miezi 6. Hawa wanaojenga ndani ya miezi 6 wanatakiwa watukabidhi hii site ikiwa imekamilika. Mkikaa nyinyi miezi miwili, huo muda watapata saa ngapi wa kuanza kusafisha na kujenga? Eh? Nataka nyinyi mniambie, mnaona imekaaje? Eh, mwenyekiti ameomba mwezi mmoja na nusu. Nyie mnasemaje? Mnakubali?
Ndio.
Halafu eneo tunalowapeleka ni hapo jirani tu, miezi yote ya nini? Eh? Basi tunatoa mwezi mmoja na nusu. Sawa jamani? Mwezi mmoja na nusu unatosha. Injinia, tarehe 3 mwezi wa 11 imekaa vizuri, Sema wakusikie baba.
Sasa hamna shida. Niseme kwamba tumeridhia kwa huo muda na tutatoa ushirikiano.
Tarehe 5, sawa? Tarehe 5 mwezi wa 11 tunapiga bati. Sawa? Tunaamini kipindi hiki eneo mtakuwa mmeshaliona na nyinyi taratibu mtaanza kwenda. Muwasaidie kina mama wajane wapate sehemu nzuri hawa, au sio jamani? Hawa wateja wanaokuja hapa pale wanafika kirahisi. Mkiamua muende pale kwenye kituo cha polisi pale, si mnapajua pale eh? Mnaenda mpaka inakutana na barabara kule kwenye maua kule eh? Barabara ndefu ile, sawa? Kuna parking ya kutosha, polisi wako pale, hamna kukabwa eh? Wateja wenu walioko hapa wanafika pale.
Si ndio? Au mnasemaje?
Kidogo, kwa sababu ile eneo ni kubwa na wakandarasi ambao wanakuja kutengeneza hapa wapo. Kuanzia Coco Beach mpaka hapa ni parefu sana. Tunaomba wakandarasi urefu wa kule wakianza, sisi tukibaki hapa muda kadhaa, wakija kuambiwa narudi huku na sisi tunarudi kule.
Upande wa kule kutakuwa na vitu tofauti na vitakavyokuwa huku. Kwa hiyo hatuwezi kusema pakimalizika kule muende kule, haiendi hivyo. Kule kuna mabembea, kuna mavitu mengine, sawa. Kwa hiyo hoja hiyo sio nzuri sana, lakini ugumu wa hoja hiyo, kila unaporuhusu kule kunaendelea kujengwa, watu hapa hawatapungua, watu wataongezeka. Wengine watatoka Tandale, Magomeni, wataongezeka kwa sababu wanaona bichi inaanza kung'ang'aa.
Total Physical Solution ni wasambazaji na wauzaji wa mashine za EFD na risiti zake original Tanzania nzima. Tuna ofa ya punguzo la bei kwa mashine zetu za EFD aina ya Tremo S na Tremo M kutoka 590,000 mpaka 550,000. Pia kwa punguzo la annual maintenance contract kutoka 150,000 mpaka 120,000 inayojumuisha ETR mashine tu. Mashine zetu za Incotex zinapatikana kwa 590,000 tu, ambazo ni Incotex 181F na Incotex 133. Tunauza paper rolls original za TRA. Tuna electronic signature devices. Tuna printer yenye uwezo wa Bluetooth. Fika kwenye ofisi zetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupigie kupitia namba 0755 22 59 70. Tupo kwa ajili yako. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.